Sana. Hebu achia kapela kwanza.
Nafikiri Dunda idea imetoka tu kwa maisha.
Aha.
Kwa maisha niliketi chini nikaangalia maisha ya vijana wenzetu wengi ambao wana tuseme wana ndoa zao au wana familia, wanavyokwenda wanapoteza hela kwa hivi vitu, mihadarati, madawa, hawajali familia, na wale baba ambao wana familia zao pia.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nikachukulia ni kama mimi na ndo nikaandika huu wimbo katokea.
Aha. Idea ikatokea pale. Ah, kuna story nasikia kwamba wewe uandiki nyimbo chini, ni kweli? You don't write a song, unakwenda studio unapewa beat unararua.
Ni kweli kabisa, mimi napiga hapo hapo, nasema tuweke hichi kipande, tunaweka tunapachika.
Ah. Ah.
Yeah.
Nimecheki backup zako unapiga mwenyewe.
Yeah, nazibaki mwenyewe.
Unazipiga mwenyewe. Kwani hupendi kuhusisha labda watu kwenye backup song zako ama kwenye nyimbo zako?
Oh, shauri sio kila mtu, sio kila mtu, afu miziki mimi ninayofanya ni tofauti kidogo, kwa hiyo watu wengi backups sometime haziingii haziingii katika nyimbo zangu yeah.
Aha. Aha. Katika jani yako naamini kwamba katika jani yako umejifunza mengi zaidi. Kitu kimoja ambacho umejifunza kwenye game kama msanii ambaye umekuwepo na kitu kimoja ambacho umekichukua kama lesson.
Aha. Naam, kama lesson kimziki au
Ah. Kimziki na kimaisha tu. Ujue.
kimziki na kimaisha.
Ah.
Kwa hiyo nipeane ushauri kwa wasanii, yeah.
Si ushauri wewe mwenyewe.